Ingia. Habari.
Salama. Za
Safi, samani, unaweza ukaenda afu urudi kinyume nyume.
Sikuelewa kwamba
Ni utaratibu wa ofisi. Yaani fanya kama unarudi hivi afu urudi kinyume nyume.
kwa hiyo niende hivyo kinyume.
Sijakuona unavyoingia. Rudi rudi umo umo. Come back. Njoo nyume nyume. Safi. Safi. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo Salongo Company. Unaona bwana, sisi tunajihusisha na vitu vingi na labda tu niseme kutokana na muonekano wako, unaona bwana, jinsi ulivyokuwa mstaarabu, ulivyokuwa mrembo, hakuna mengi ya kusema, labda tunakaa tunazunguka zunguka, umesoma. Na hii ofisi ni ya muda mrefu. Hii ofisi ni ya muda mrefu na tumekuwa tunaajiri wafanyakazi wenye uweledi, umesoma, afu wenye muonekano. Kwa hiyo siwezi nikasema labda wewe eti nakufanyia interview, nakufanyia wewe interview ya nini wakati umepita tayari.
Lakini
Stop, stop, hutaki kuongea maneno mengi. Mimi wewe nishakuelewa. The moment unaingia pale na ulivyopiga rewind, wewe ni mfanyakazi bora zaidi. Umesikia? Na kuna kitengo, kuna mtu yupo ambaye simuelewagi sana, waga anajishaua shaua, yule mimi namtoa. Unakaa wewe. Hebu jiulize why nafanya hivi. Mimi ni mkurugenzi hapa kitambo. Nisome mkurugenzi kitambo, na mimi ofisi inaniamini. Ofisi imenipa madaraka mimi ya kuendesha kila kitu kinachoendelea hapa kwenye kampuni. Nisome. Kwa unaitwa nani wewe?
Naitwa Amy.
Unaitwa Amy. Yo.
Lakini
No, Amy. Amy, labda usichokijua wewe hutaki kuchosha koo lako. Hutaki kuchosha koo lako na ulimi hauna mfupa, kwa hiyo inabidi utulie tu. Umeona bwana, kwa sababu mimi kila kitu nisha kilainisha. Na nilikuwa na ngoja hii moment kwa muda mrefu. Ujue mnapokaa watu ofisi moja afu mkawa mna chemistry fulani hivi ya kufanana, kazi zinaenda. Umeona eh? Yaani kama kuwe sehemu kuna maua. Yaani kila kitu kinakuwa kina mvuto. Umesoma eh? By the way, umependeza sana. I like the outfit.
Thank you, lakini unaweza ukanisikiliza?
No, no, no. Naweza nikakusikiliza lakini nishajua. Nishajua wewe umekuja hapa kwa ajili gani. Nishajua umetoka nyumbani umekuja hapa ni una shida. Na naweza nikakwambia shida zako hapa zimeisha. Umekutana na mkurugenzi hapa WakuSmart. Mimi wananiita J Smart WakuSmart.
Nakusikia sana sifa zako.
Ya. Katika hii kampuni ya Salongo mimi ndio mwaminifu na nimechukua tuzo nyingi. Nimesoma. Na ndio maana nikakwambia wewe maisha yako yanaenda kubadilika totally. Yaani wewe mimi naenda kuchange your life. Na ukiangalia the way ulivyo, safi kabisa. Safi kabisa. Yaani mimi nilikuwa nangoja, so kila siku anakuja mijitu tu ya kiume humu, sometime wanakuja wadada wabaya wabaya. Mimi siwezi nikatoa kazi kwa watu kama hao. Siwezi kabisa. Kwa hiyo wanapokuja watu kama nyie kwenye interview, watu wenye mvuto. Kipini kimetulia pahala pake. Umeona bwana, nywele zimekaa pahala pake. Kodi zimetulia safi kabisa. Yaani ni jambo la kushukuru kwamba wewe umekutana na nani? Na mimi. Umeona hapo? Kwa unani Amy? Amy.
Mm.
Wewe unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Sinza.
Oh, Sinza, safi kabisa, safi. Sinza hawatokagi watu wa ajabu ajabu. Sinza hawatokagi watu wa ajabu ajabu. Hata mimi kipindi nachukua nyumba Masaki pale, ujue nilikuwa Buza, ila nikaona kabisa mimi sifanani na kukaa Buza. Unaona bwana, nakaa Buza, bosi kama mimi nafanya nini? Na nimetokea kuaminiwa na kampuni. Ogopa hicho kitu, kampuni inakuamini, unakaa sehemu kama hii, unaendesha miradi yote hii ya kampuni. Kwa Emi, labda nikwambie kitu kimoja, na kwenye mshahara wako mimi pale naongeza. Wewe unachotakiwa kufanya kitu hichi kimoja, chemistry. Yaani mimi na wewe umeelewa. Wengi wanasema eti oh, rushwa ya ngono, oh sijui nini. Hii sio rushwa. Hii unanipa tu. Yaani unaamua tu unanipa. Mimi kama bosi, kwa sababu mimi sinakupa maisha. Mimi nakupa kazi ambayo hiyo kazi naongeza. Yaani kwenye nanilipa kwenye mshahara wako, mimi naongeza na mshahara wangu. Afu tena naongeza na moyo wangu. Yaani chochote unachokitaka hapa, wewe sema, wewe ushapita. Umeona bwana? Yaani ukizidisha mahaba vizuri na kuacha unakalia hiki kiti. For sure. Kiti kinakuwa chako milele na milele. Mtoto mrembo wewe. Karibu, karibu. Karibu sana na usiondoke hapa mpaka unipatie namba zako za simu.
Lakini unaweza ukanisikiliza kidogo?
Okay. Kama kusikiliza naweza nikakusikiliza. Mimi nani nisimsikilize mrembo eh? Mimi nani?
Naitwa Emiliana Alfred. Nimetumwa na uongozi wa juu wa kampuni ya Salongo. Nimetumwa kwa ajili ya kukagua kagua ofisi na kujua na maendeleo yake yapoje. Sasa nimeona maendeleo ya ofisi na jinsi unavyofanya kazi. Nimependa. Maana huwa natembelea kila ofisi. Nimependa sana ufanyakazi wako wa kazi.
Aya, nani madamu wenu unataka kusema yani uongozi wa
Nimetoka juu, nimetumwa nije kukagua kila ofisi inafanyaje kazi. Kwa hiyo leo nimeamua nikutembelee hapa. Sasa
yani ujue madam hapa kama mtu anapoingia hapo
sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Maana nimeshaona kila kitu toka naingia. Kwa maana hiyo wafanyakazi wanavyoingia hapo ofisini ndio jinsi unavyowakagua. Eh?
Amna, ujue mtu anapokuja
Ndio jinsi unavyowakagua. Mfanyakazi anaingia ofisini, unaanza kumwambia geuka, nenda urudi. Eh? Napeleka taarifa juu jinsi utendaji wako wa kazi ulivyo.
Yaani umesikia madam wenu, mimi
Sina cha kuongea na wewe. Umeshaongea yote, ushamaliza. Umeshaongea, utaongea nini mimi na wewe? Eh?
ndio nikawa nasema ungenisikiliza.
Nikusikilize nini? Eh?
Haya mambo yanasolvika, umeona?
Wafanyakazi wanavyoingia ndio huwa unawakagua hivyo, ndio huwa unawapokea hivyo, eh? Wageni wanaokuja kuomba kazi ndio huwa unawapokea hivyo.
Ni kwa ajili ya muonekano, yaani nitaka nikague mindset.
Wewe.
Na ni madam wenu, madam. Chashanya kambi.